Baada ya maneno mengi kuweza kuendelea mtandaoni kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, na hii imekuwa ni story kubwa sana kuanzia mwaka jana nafikiri imekuwa ni story ambayo inazungumzwa sana kama hawa watu wako kwenye mahusiano, do these two guys in relationship or not, lakini imekuja kudhihirika hivi karibuni na baada ya picha mbalimbali kuweza kupostiwa na wameweza kutangaza rasmi kwamba wanafunga ndoa. So tuko na Mama Hamisa Mobetto, alifanya interview kupitia Amplifier ya pale Clouds na amezungumzia ni namna gani ambavyo itakuwa jambo hili. Tumsikilize.
Sahihi, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Hongera sana mama yangu. Kwa jambo letu lipo kama tulivyo
Kama ilivyo mliona lipo live.
na hiyo mahari ndo tunaipokea Jumamosi hii hapa.
Asante sana wanangu, nashukuru sana. Mwambie Miradi sijaona mchango kama kaka wa blue.
Kumbe kuna michango, mbona tujaambiwa tunachangaje?
Sasa tunajua bi harusi mwenyewe anataka kupeleka peleka mambo ya kijeshi, lakini michango kama familia lazima mchango mtoe jamani.
Sawa, sisi familia kabisa tutachangia na shughuli zinafanyika zote hapa hapa Tanzania eh?
Nyie si familia. Zinafanyika hapa hapa, labda baadaye, sasa baada ya yote haya labda ndio watafanya huko kwenda huko kwao, lakini kwa sasa tunafanya hizi za hapa. Shughuli zitakuwa reception itakuwa tarehe 19 pale The Dome, alafu tarehe 15 itakuwa pale nani Golf Club pale Mikocheni pale, ndio itakuwa siku ya mahari pale.
Ehe. Ndio. Okay. Na hiyo kwenye mahari tunaalikwa pia ama hiyo ni ya familia peke yake?
So mnaalikwa. Mimi tunajua ni mtoto wa dunia, huwezi kusema eti nikamtenga, hapana. Ana ndugu wengi ambao wanampigania na marafiki wengi na madada wengi, ingawa kazaliwa peke yake, lakini ana ndugu wengi. Kwa hiyo huwezi kusema eti nikala mahali peke yangu, lazima na ndugu zake wengine mkaribie.
Sawa sawa.
Sitaki kuwa mchoyo. Kule pilau pamoja.
Safi kabisa. Furaha yako ikoje kuielezea tu kidogo?
Nimefurahi sana kwa kweli, Mungu amenihurumia kwa kweli, yaani nimefurahi sana sana yani. Kwanza Azizi ni kijana ambaye ni mstaarabu, mpole, mwanangu ampata mwanaume sahihi kabisa. Azizi ana upendo sana, anatupenda mimi na kina Daya na Fantasy.
Ndio.
Yaani unajua ni mwanaume ambaye alikuja wakati wake sahihi. Yaani nilivyokuwa naomba ndio Mungu alivyojibu.
Wow, safi sana.
Yaani ndio nimejua kabisa dua ya mama ile. Yaani nilipokuwa nasema mwanangu apate mwanaume ambaye atampenda, atampenda familia yake, atatupenda sisi, yani atatujali. Ndio Mungu alivyonisikia. Yaani Mungu anisikia vile vile, amepita mle nilivyokuwa nataka. Yaani nilivyokuwa naombea. Kwa kweli nimemshukuru sana Mungu. Yaani ni kweli na furaha sana, furaha kubwa sana.
Umemsikia?
Yeah.